Mbinguni ndio tuvalishwe taji, tunaanza kuzivalia hapa hapa Mlimani City. Haleluya! Jambo la pili ambalo tutakapomwangalia Upendo Nkone tutajifunza ni kwamba all things are working together for good for those who loves the Lord. Haijalishi kitu gani kinatokea kwenye maisha yetu, sisi watoto wa Mungu, all things are working together for our good. Hata yale mabaya Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale yanayoumiza Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale ya kutia aibu Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. All that you need to make sure is you have a relationship with the Most High, and He is going to convert every problem and every challenge for your good in the name of Jesus. Nyie wengi mlioko hapa mmenipenda zaidi baada ya sekeseke mliloliona. Uongo kweli? Yeah, mapenzi yameongezeka zaidi, umaarufu umeongezeka zaidi. Japokuwa shoga yangu, kuna wakati nilikuwa nalia, kuna wakati nilikuwa nasema Mungu wangu, hiki kitu gani? Lakini all things are working together for good for those who loves the Lord. Kwa hiyo kuanzia leo tukipatwa na mabaya, tukipatwa na mambo ya kuumiza, we are not going to complain. We are not going to feel sad, but we are going to rejoice. We are going to be happy because now we know that God is working behind the scene. Ayakaya. God is working behind the scene. Kumbe wakati yanatokea ya kutokea kwa Upendo Nkone, mbingu zilikuwa zinasema gari, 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 gari. Lakini gari inakujaje? Lazima mtu ayatibue somewhere. Kwa hiyo yakatibuliwa vya kutibuliwa. Kumbe Jehova alikuwa anasema nataka kumpa gari huyu. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati mwingine baraka za Mungu they don't come well packaged. Haziji zikiwa zimepakejiwa vizuri sana. Wakati mwingine God will package your blessings in tears. God will package your blessings in shame. Ukiangalia ile packaging unaona machozi, unaona aibu. Lakini saa ya kufungua box, utakachokutana nacho kitakusanya watu Mlimani City. Kama unaamini sema fire. Sema haleluya. Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwambie kuanzia leo nikikutana na mambo magumu sitalaumu, sitalalamika, kwa sababu ninajua sawasawa na Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, all things, all things, the good and the bad, all things are working together for my good.
All things, the good and the bad.
Pigie Yesu makofi.
Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu, the oracle of God. Naomba makofi yanaposhuka. She is powerful. Wangapi wanatamani angekuwa na muda zaidi?